Na mtazamaji, gharama ya maisha inatarajiwa kupanda hapa nchini Kenya na pia bei ya bidhaa kupanda juu baada ya serikali ya William Samoei Ruto kupandisha tax kwenye mafuta ya petroli, diesel na mafuta ya taa. Na kulingana na habari ambazo zimechapishwa hapo jana na shirika la Energy and Petroleum Regulatory Authority hapa nchini Kenya, ni kwamba sasa petroli imepanda juu na itakuwa inauzwa kwa shilingi 211.32 na imeongezwa kwa shilingi 16.96. Diesel nayo pia itakuwa inauzwa sasa kwa shilingi 200.99 na imeongezwa kwa shilingi 21.32. Mafuta ya taa itakuwa sasa inauzwa shilingi 202.61 na mafuta taa imeongezwa kwa shilingi 33.13. Na ukiangalia mtazamaji, katika hizo bei zote sasa ni kwamba mafuta ya taa, petroli pamoja na diesel ni kama zote sasa zinauzwa kwa bei moja, kwa sababu ukiangalia petroli itakuwa inauzwa 211 na diesel pia itakuwa inauzwa 200 na mafuta taa ni 202, kumaanisha sasa imepanda kutoka kwa ile bei ambayo ilikuwa inauzwa hapo awali. Na kupitia kwa mitandao ya kijamii tofauti hapa nchini Kenya, Wakenya wameonyesha jinsi ambavyo hawajafurahishwa na hii hatua ambayo serikali imeichukua kupandisha bei ya mafuta, kwa sababu kama bei ya mafuta imepanda, basi tunatarajia pia bidhaa zingine zote zinazouzwa hapa nchini Kenya zipande na zitasababisha pia gharama ya maisha iweze kuenda juu. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na jinsi ambavyo tax imeweza kuongezwa kwenye bei za mafuta, na bado tunatarajia tax kuongezwa kwenye bei vitu zingine ambazo zinauzwa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.